Lakini pale mtu anapogundua tabia yako mbaya, huwa kiuhalisia mbaya ni mzazi wala siwe mtoto. Ndio maana alipoonekana Maryam na mtoto aliambua, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Umetoa wapi tabia hizi? Babako hakuwa mtu muovu na mamako hakuwa kahaba. Sasa bimaana pale unapomuona mtoto ni muovu, lazima amechukua kwa baba au kwa mama. Sasa wewe mzazi ni lazima ujibidiishe mtoto wako awe mwema, na usimfanye mtoto wako awe yuko na role model nje, amekosa wewe kukufanya role model wake. Kwa hiyo wazazi ni lazima mujibidiishe. Kuna jamaa mmoja alikuwa anatembea na rafiki yake, akaona huyu anaitwa kipepeo, yuatoka katika lile yai, ndio yataka kuingia duniani, lakini lile yai liko na tundu ndogo sana. Sasa yuatoka kwa kujifinya, kujilazimisha. Huyu mtu akamuona yule kipepeo ataka kutoka pale, akamhurumia huyu yuatoka kwa tabu sana, akaamua amsaidie kwa kuvunja lile yai ili atoke kwa wepesi. Alipovunja tu lile yai, mwenzake alimwambia, wewe ushamuua. Asema, namuua vipi? Na mimi ndo nimemsaidia atoke kwa urahisi asipate tabu. Asema Allah amejalia kwa hikma yake ni lazima atoke kwa kufinyika, kwa sababu huku ndani ilikuwa yuko ndani ya maji. Sasa akitoka kwa kufinyika, ndo yale mabawa yake yakamulika vizuri, yapata kukauka, anaweza kuruka. Lakini pale alipovunja yai, ametoka mabawa yote yameroa maji, hayawezi kauka wala huwezi kuyakamua, mwisho atabakia afe tu. Ndio hivyo hivyo mtoto, ikiwa utamhurumia uvunje yai, utamfanya aharibikiwe. Lakini ikiwa utamwacha ainukie kwa maadili mazuri na ya kisawasawa, baadaye biidhnillah utaona matunda mazuri.
MBTV, dira ya maisha yako.